Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Frank Fans, ninakukaribisha sana. Leo nina somo ambalo nimeliandaa, tunaenda kujifunza kuhusu siri ya maji ya upako na mafuta ya upako, kwamba yanatoka wapi. Kikawaida katika historia, katika Biblia tunajua kabisa ni kweli manabii walikuwa wanatumia mafuta ya upako, yalikuwa yanatumika kama kiwakilishi cha kumtambulisha mtu. Tunaweza kuona katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Samueli inaonyesha wakati Samueli anamwapisha Daudi, wakati Samueli anamwapisha mfalme Sauli kuwa mfalme, alimpaka mafuta. Lakini pia hata katika hema ya kukutania kulikuwa na vitu ambavyo vinafanyika kwa njia ya kuwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na wakati wa sasa hivi tunaweza kuona mafuta ya upako sio lazima sana kutumika, lakini yanatumika mara moja na sio mwendelezo. Na ukweli ni kwamba mafuta ya upako yanapotoka sio kwamba yanatoka Israeli au yanatoka wapi, hapana. Ukweli ni kwamba ni mafuta tu ya kawaida ambayo tunatumia, lakini mafuta yale yanaombewa na watumishi ambao wao wanajiita ni watumishi wa Mungu, yani wanayaombea. Vivyo hivyo hata maji ya upako, vivyo hivyo hata vitambaa vya upako, chumvi za upako wanaziombea kwanza. Hiyo ndo origin ya mafuta na maji ya upako. Lakini pia maji ya upako ni kitu ambacho kinafyonza imani ya watumishi wa Mungu, imani ya watu waliookoka. Yaani mtu unaaminishwa kwenye mafuta au unaaminishwa kwenye kitu fulani kwamba hiki kitu kimeombewa na mtu fulani. Lakini pia ukiangalia kiuhalisia, maji ya upako, mafuta ya upako, na watu wengi sana wanafuatilia hivyo vitu, lakini ni kitu ambacho kimekuja kama limbukeni, yani imekuwa kama limbukeni ya kuharibu imani ya watu wa Mungu. Na nipende kuwashauri kwamba jambo la msingi ambalo linaweza kutusaidia ni kumwomba Mungu pekee bila kutumia kiambata chochote, kwa sababu mafuta ya upako yanatengenezwa ndio, na ninaweza kusema kwamba na kuconclude ya kwamba huo wote ni uganga wa kienyeji.